Mtazamaji wa Kipepeo Digital, mimi naitwa Elijah Beyeza. Leo niko hapa katika kanisa la Covenant Fellowship Love. Leo wametimiza miaka 11 tangia waanze huduma hii. Niko na mchungaji kiongozi anaitwa Geoffrey Chikojo, atakuja kutuelezea ilikuwa kuwaje, alianzia wapi na changamoto zipi ambazo ameweza kuzipitia. Huyu hapa tumsikilize anachokizungumza.
Asante sana mtumishi wa Mungu Biyeza. Naitwa Askofu Geoffrey Evarist Chikojo wa kanisa la Covenant Love Fellowship. Tulianza kazi hii tarehe 16 siku kama ya leo, mwezi kama wa leo wa pili, mwaka wa 2014. Kwa hiyo leo tumishi tunatimiza miaka 11 rasmi ya kazi hii. Kwa hiyo tumeamua kufanya jambo hili ambalo kwa kweli toka tuanze kazi ya Bwana huwa tunalifanya kila mwaka. Kwanza unapoanza kazi ya Bwana waweza kuwa katika changamoto kubwa. Naamini makanisa mengi sana ya kiroho yanaanzaga katika mtu anaitwa alafu anaanza katika udogo sana. Amen. Yes, tulianza kazi hii sebuleni. Amen. Tulikuwa watu 12 siku hiyo ya kwanza, lakini tunamshukuru Bwana kwamba tulitoka sebuleni tukaenda tulipanga mahali kwenye banda fulani ambalo wakati huo lilikuwa lilijengwa, walikuwa wanafugaga kuku huku Kitunda, lakini baadaye Mungu alitupa kujenga, tumejenga. Amen. Amen. Hiyo hayo ni mafanikio makubwa ya kuweza kujenga, lakini tumemwona Bwana akizaa watumishi. Amen. Kuna watoto ambao nilikuwa mchungaji peke yangu, sasa hivi na wachungaji kadhaa wako katika huduma hii, lakini tuna matawi pia. Tulipeleka injili nyumba ya Mungu huko Same, Same Moshi, nyumba ya Mungu nafikiri ni Moshi huko.
Ni Moshi. Yeah.
Tulipeleka injili Same kule Mamba Miamba, lakini tumepeleka injili Morogoro, kuna makanisa yetu mawili hapo huko. Amen. Lakini huko mikoa mingine tumekwenda kuhudumu, na sasa kwa hiyo ni mafanikio, tunazidi kwenda vizuri, lakini pia ujuzi au elimu ya kiungu inazidi kuongezeka siku hata siku.
Okay.
Mara nyingi sana ukianza kazi na ukiwa kwa kweli shetani anainuka kukupinga live. Nakumbuka nilipoanza tu hii kazi pale mwaka 2014 nilipata jaribu la kwanza kwenye ile sebule ambayo tulianzia kazi, iliibuka nguvu za giza pale, zikaanza kuburuza makochi, viti, sijui makabati usiku, utafikiri mtu anahama. Watu wakajifungia chumbani.
Akasema kuna wanafikiri watu wanahama.
Wakapiga simu, wakaniambia kuna wezi wameingia ndani. Baba, wezi wameingia ndani, wanaburuza vitu, tunaogopa sasa wanakuja chumbani. Kwa hiyo vyombo walifunga, vitu vinaburuzwa vinaburuzwa vinaburuzwa, vimeenda ile kitu kwa muda wa masaa. Baadaye tumeombaomba, nilikuwa nasema basi waombe msaada, wakasema wakiomba msaada itakuwa shida labda, kwa sababu watapiga kelele. Kwa hiyo walisikia vitu vinaendelea kuburuzwa kwenye makorido, wakajua kwamba vitanda vinachukuliwa sijui nini na nini. Baadaye wakaona kimya.
Na walivyoamka hivi vitu wakavikuta
Walivyoamka vitu, kila kitu kiko sehemu yake. Lakini mchezo ulifanywa tena, baadaye ukatulia. Hilo lilikuwa jaribu la kwanza, lakini la pili.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Klein Geoffrey Chikojo, lakini kwenye wito Mungu ameniita ofisi ya kitume na kinabii. Nimehudumu hapa kwa miaka 3. Nilisimikwa rasmi kuwa mchungaji kiongozi wa mahala hapa tarehe 7 mwezi wa 11 2021. Mwaka huu Januari, Mungu akatoa neema nyingine ya mimi kutoka na kwenda kufungua huduma Dodoma. Kwa neema ya Mungu tunaweza. Ugumu upo, changamoto zipo, lakini Mungu anatusaidia tunavuka zaidi. Changamoto kubwa ambazo nimewahi kukutana nazo kwenye huduma wakati nimesimikwa rasmi, unajua kuna wakati watu wanaangalia namna ya mwili mdogo huyu atatupeleka wapi, nitafundishwaje na mdogo.
Akanywe maji. Baba, kwa kuwa ametii sauti ya mtumishi wako Bwana, naye ametoa kadiri ya uwezo wake.
Kwa hiyo kuna watu ambao waliacha kanisa wakaondoka kwa sababu hiyo. Lakini changamoto nyingine ambayo Watu wengi wanashindwa kuelewa Injili is very expensive. Injili sio nyepesi, Injili ni gharama, lakini Mungu pia amezidi kunishindia kila hatua.
Ndio.
Ndio.
Kuna maneno yanasemwa kwamba mara nyingi watumishi wa Mungu wanaotumia cheo cha aposto wanakuwa hawaoi. Yaani unakuta mtu ni aposto, anaweza kana kanisa kubwa lakini hana mke. Labda na wewe kwa kuwa unatumia cheo cha nafasi ya aposto, unahudumu kwa nafasi ya aposto, labda hili lina ukweli.
Hapana, la kwanza tunatakiwa kuelewa kuna wito. Huwezi jua mtu aliitwa aliambiwaje na Bwana. Mungu wakati anamuita alisema naye nini? Lakini kwangu mimi naamini katika habari ya ndoa. Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inatuambia kwenye Mwanzo sura ya kwanza alimuumba mwanamke na mwanamume. Alipowaumba akawabarikia. Baraka zilitoka wakiwa wawili. Kwa mimi naamini kwa habari ya ndoa. Hata mimi nategemea mwaka huu mwishoni Mungu akifanya neema nitakuwa nimeoa, kwa sababu kwa sasa bado niko single.
Okay, sasa unawaambia nini watu wa kanisa hili ambao waliweza kuonyesha ushirikiano na huko ambako unakoenda wategemee nini? Alafu baadaye unaweza kutoa mawasiliano tumalize kipindi.
Nawashukuru kwa ushirikiano wao, nawashukuru kwa kuwa wavumilivu, nawashukuru kwa kujumuika kwa hali na mali, kwa fedha zao kusapoti huduma. Lakini nawaahidi kwa neema ya Kristo Yesu tunapokwenda huko mambo ni mazuri zaidi, kwa sababu pia kule kuna watu pia wanategemea kufikiwa kwa Injili. Wasiache kusapoti, wasiache pia kumsapoti mchungaji ambaye anabaki, kama ambavyo alionyesha ushirikiano kwangu, waonyeshe na zaidi pia kwa huyu ambaye anabaki, kwa sababu pia Mungu naye amemwamini kwenye hiyo nafasi yake. Nambari zangu mimi za simu 0764 18 26 06, 0764 18 26 06, na namba nyingine ni 0675 18 26 06.
Naitwa Pastor Spensiana Gregory Ndomba. Mimi ndio mchungaji kiongozi wa mahali hapa baada ya mchungaji kiongozi aliyekuwepo kuhamishiwa Dodoma. Na kanisa hili liko kwa Mpemba. Ukifika kwa Mpemba pale kuna transformer. Baada ya kufika kwenye hiyo transformer, unaingia kwa ndani kidogo, utalikuta hilo kanisa. Kanisa linaitwa Covenant Love Fellowship. Karibuni sana.
Okay, labda una neno lipi la kuambia kwa sababu aliyeondoka alikuwa mwanaume lakini na wewe ni mwanamke. Kuna baadhi wengine wanaweza wakachukua labda utashindwa huduma. Wewe una neno lipi la kuambia?
Namshukuru Mungu kwa kuwa huduma ni ya kwake, na huduma hii haiendeshwi kimwili, inaendeshwa kiroho. Kwa hiyo namwamini Mungu ambaye ameanzisha huduma hii ndio atakayeniwezesha. Lakini pia ninapenda kuwakaribisha watu wote katika madhabahu ya Covenant, maana yuko Mungu mahali hapa. Mungu ndiye tumaini la maisha yetu, yeye ni kila kitu. Yeye ndio chanzo cha kila kitu katika maisha yetu. Naamini yeye ndio atakayeniwezesha, maana amesema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu atanitia nguvu, nitasimama kwenye hii huduma, kwa kuwa kazi ni yake na sisi tunatumika kama vyombo tu mbele zake.
Okay, unawaambia nini akina mama ambao inawezekana wako majirani hapa lakini wameumizwa katika habari ya ndoa? Wengine labda hawajapata watoto, wengine labda wana vitu mbalimbali, mgagasiko wa akili. Lakini wewe kama mama mwenzao umekuja hapa kufanyika kama kimbilio, kufanyika kama bonde la baraka, kufanyika kama kitu ambacho kitawatia moyo. Una neno lipi la kuambia wewe kama mama mwenzao?
Nashukuru sana wamama ambao wamekata tamaa, wamevunjika moyo, karibuni mahali hapa. Yuko Mungu ambaye ni faraja kwenye maisha yetu. Yeye ana neno la uzima, yeye ana neno la kututia nguvu, yeye ndiye atakayetufundisha katika mambo yote. Lakini pia wale ambao wamekata tamaa kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao, karibuni mahali hapa. Utakapofika hapa utastawi, maana neno la Mungu ndio ambalo linatustawisha. Neno la Mungu ndio linalotufundisha namna ambavyo tunaweza tukaishi kwenye ndoa zetu, namna ambavyo tunaweza tukaishi na watoto wetu, namna ambavyo tunaweza tukaishi na jamii ambayo inatuzunguka. Yeye Mungu anatufundisha. Kwa hiyo ninawaalika, karibuni wale wote ambao wanaona katika nyumba zao imekuwa ni changamoto, watakapofika hapa waamini ya kwamba yupo Mungu, yeye ndiye mtunza maagano, yeye ndiye atakayekuwezesha kukurudishia ile furaha ya kwanza ambayo ulikuwa nayo wakati unaingia kwenye ndoa, wakati unapata watoto, wakati unapata mali, kwa sababu yeye ndio chanzo cha mambo yote.
Mwisho kabisa tunapomaliza, huku ukitoa namba yako ya simu na neno lipi la kuambia wakazi wa mtaa huu?
Wakazi wa mtaa huu nawapenda sana, nawakaribisha, karibuni tufanye kazi ya Mungu. Maana nyakati hizi tulizo nazo tunamhitaji Mungu zaidi. Pasipo Mungu hakuna jambo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu, na hivyo karibuni sana tuje tumtumikie Mungu pamoja. Mungu awabariki.
Labda namba yako ya simu kama mtu akikuhitaji.
Namba yangu ya simu ni 0693 099624. Nitarudia tena 0693 099624. Karibuni sana.
Okay, labda.